Na kumalizia ni kwamba wakulima wanaotumia maji katika mto Tana wanahofia hasara baada ya moto huo kukabiliana na ama kubadilisha mkondo wake majuma matatu yaliyopita kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa mapema mwezi Aprili. Saum Mwadime anatueleza zaidi.
Wakulima hawa yao ni macho tu, wasijue la kufanya, kwani mandhari yalichukua mkondo wake. Mashine hiyo ikiashiria taswira kamili kwa wakulima hao ambao walianza ukulima wa unyunyiziaji maji ili kujipatia lishe kutokana na mauzo ya mapato yao shambani. Mzee Jamal akisimulia.
1982 ndio naanza hiyo shamba. Shamba Tawakal Group Farm na Nasra Legedera. Hii shamba tatu ni jirani. Mtu yetu alikuwa sisi natumia maji ni hii. Unaona vile inakauka. Hakuna mahali ingine anapata maji. Nalabilika robot kila mahala. Hajapata msaada.
Naye Moge Nasra akielezea jinsi mimea yao ilivyoathirika.
Ile imeathirika zaidi, kwanza maembe vile mnaona maua yake inaanza kumaika. Jambo la pili, limu nayo inaanza kumaika hiyo maua yake, hakuna kitu sasa inafanyika. Ndizi tayari imekusha, imeanza kuanguka. Nyanya mambo yake imekusha. Kitunguu ilikuwa hapo kwa hizi mashamba imeenda. Hali si hali sasa vile iko.
Hasara ikiwa si kwao peke yao, kwani kuna watu wanategemea mazao yao.
80% ambayo ilikuwa nafaidika katika hiyo matunda tulipeleka huko. Sababu sisi tulikuwa tunawauzia na wao wanaendelea kuuzia wengine na wale wanaendelea kuuzia wengine. Lakini sasa sisi tukikoma na hatuna kitu tukuondoa hapa, itakuwa ni shida.
Hili likiwa pigo la pili, kwani hapo awali wakulima hao walipoteza mimea yao kwa sababu ya mafuriko, na punde tu walipoanza tena, ukame sasa unakodolea macho endapo watapata msaada.
Kama anasonga nguvu ya serikali ndio anatakikana. Injinia siko, serikali iko nguvu, iko pesa. Pesa kama anaingia mahali ndio lazima atapata maji. Nataka msaada namna hiyo.
Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.